Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa ametembelea na kukagua utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa gofu unaotekelezwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ eneo la Ihumwa jijini Dodoma. Mradi huo unajumuisha viwanja 18 vya mchezo wa golf, hoteli kubwa yenye hadhi ya nyota 5 na viwanja vya michezo mbalimbali, mabwawa ya kuogelea, bustani ya kufugia wanyama yaani zoo, ambapo maandalizi ya viwanja 9 umekamilika. Uwanja huo utakapokamilika utakuwa ni uwanja mkubwa na wa kisasa kuwahi kujengwa hapa nchini na kufuatia na uwanja wa TPDF Lugalo Golf Club ambao pia unamilikiwa na JWTZ na kuifanya JWTZ kuwa taasisi pekee nchini inayojenga viwanja vyake, kwani viwanja vilivyopo vimejengwa na wakoloni. Mara baada ya kukagua, Waziri Bashungwa alilipongeza Jeshi la Ulinzi na wananchi wa Tanzania kwa kutekeleza vyema dira na maono ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kulipa jeshi fursa ya kujenga uwanja wa gofu mkubwa na wa kisasa pamoja na hoteli ya kisasa yenye hadhi ya nyota 5. Aidha, Waziri Bashungwa amewapongeza majenerali kuasisi na kuanza kutekeleza mradi huo utasaidia kuitangaza nchi yetu vyema nchi za nje. Kuhusu changamoto zinazokabili utekelezaji wa mradi huo, Waziri Bashungwa ameahidi kukutana na viongozi wenzake ngazi ya wizara na mawaziri wengine, hususa Wizara ya Maji na Uchukuzi, kuona ni kwa namna gani wataweza kutatua changamoto zote ili mradi huo uweze kukamilika ulivyokusudiwa. Kulingana na eneo panapojengwa uwanja huo Dodoma lenye ekari 573, Waziri Bashungwa ametoa rai kwa JWTZ kuwa eneo hilo limekaa kimkakati lakini pia ni dogo. Hivyo basi ni vyema ukaangalia uwezekano wa kuliongezea ikiwa ni pamoja na kulipa fidia kwa wanaoishi kuzunguka eneo hilo.